Watu wasiojulikana waliovalia kininja wamekuja kumchukua Kitana. Sasa maswali mengi ni kwamba je, huu ni mpango wa nani? Na hao watu wasiojulikana ni wakina nani? Au ni mpango wa Nandela pamoja na Faru wa Zamba kuweza kuhakikisha wanampoteza kabisa Kitana kwenye hii himaya, yani kwenye huu uso, ili kusudi waweze kufanikisha malengo yao. Maana tunafahamu kabisa katika hii siku ya leo Nandela aliweza kuelekea pale alipofungwa Kitana na kisha kuongea naye huku akizungumza kimoyomoyo kwamba lazima hakikisha anamuua ili kusudi mipango yake iweze kuendelea. Sasa swali kubwa linalokuja ni kwamba je, ni aliyepanga mipango hii ya kumteka ni nani? Kwa sababu tunafahamu kabisa kuna watu ambao hawawezi kabisa kuweza kufanya hili swala kwa sababu ya uongozi uliopo hapo ni mzito na ni mgumu kabisa. Bali Faru ndio huwa anafanya vitu kama hivi, maana kashajaribu kumuua kwa kitendo cha sumu, kumwekea kwenye maji ikashindikana. Kwa hivyo kaamua aweze kumteka. Sasa itakuwaje? Na imani kubwa una hamu ya kuweza kujua ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumzia uchambuzi. Kitu cha msingi ni kwamba huwa nakufahamisha matukio yale ambayo yanayokwenda kujiri hasa kwa namna yake ya kipekee. Mwanzoni kabisa tuliweza kuona mfalme au faru au chifu aliweza kumuita moja kwa moja Kitana aletwe baada ya kupokea zile taarifa za kwamba Kitana amekuwa akitumia nguvu za ajabu. Hata kama ni mfalme alipata habari kwamba walinzi waliozamu waliotumwa wakamchapa Kitana. Baada ya kumchapa walikuwa wanajihisi wao ndio wanaumia, kwa hiyo akaamua aweze kuitwa, akaweza kumpa siku mbili tu, yani masaa machache tu, ili kusudi ahakikishe mambo yote yanafanikiwa. Sasa baada ya usiku huo huo zikiwa zimesalia masaa machache tu ili kusudi Kitana kama ni kunyongwa anyongwe, basi ametekwa na watu wasiojulikana, takufahamisha. Lakini tuelekee huku katika upande mzima wa yule bibi ambaye ni mama yake na Makombo huyu, au mama yake na Kabula. Mama yake na Kabula bana, tunafahamu kabisa ni kwamba katika mizimu yake ile ambayo alijiingiza sasa inahitaji ipate damu, na sasa hivi ile mizimu inataka mtoto wake ambaye ni Kabula, mtoto ambaye anampenda sana, na wamekuwa wakishirikiana wao wote, na amekuwa akimueleza kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kumtoa. Sasa je, itakuwaje? Hapo ndipo kimbembe, hapa ndipo pale ambapo sasa lazima atahitaji msaada wa Kitana ili kusudi mtoto wake anayempenda kabisa. Unajua kwenye wazazi pia kuna baadhi ya watoto ambao huwa anamuona tu ni kama hampendi, yani imetokea tu ile hampendi. Yani kuna ukiwa mzazi sio kwamba watoto wote unaweza ukawa unawapenda. Kuna mtoto ambao unatokea tu kumpenda sana. Sasa Kabula ni miongoni mwa binti ambaye alikuwa anampenda, ndio maana hataki kabisa achezewe mtaani, yani aletee masiala masiala hasa ya kuweza kutongozwa na kina Madinga, hata ya Maginga hapendi kabisa. Sasa ameweza kuambiwa kwamba aweze kumleta ule Kabula. Sasa je, atafanikiwa? Hapo ndipo kazi ilipo kinomanoma. Wakati hayo yakijiri ni kwamba ameomba msamaha, lakini mwisho wa siku imeshindikana. Sasa katika issue nyingine ni ya mwamba mzima Manyakenda ambaye yeye sijui kazipata taarifa hizi wapi. Kapata taarifa juu ya yule mama ambaye ana ujauzito wa mganga tano yule ambaye ni tapeli. Kamwambia kila kitu, utafikiri kajua, yani alikuwa ni utafikiri alikuwepo. Na hizi stories zinaendelea kusambaa na ni hatari kinoma noma. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa katika ile mpango wa yule ambaye aliyemtorosha pale, kuna mambo mawili hapo. Huenda kwamba ni mtoto wa mfalme yule mwingine ambaye alimchapa aliyekuwa anagombana na Maginga, au ni Faru. Hapo kuna vitu viwili ambavyo nitakufahamisha. Endelea kuchakata akili hapo kwamba watu ambao ni suspected ambao wamehakikisha wanamteka Kitana, anaweza kawa ni yule ni huyu ambaye ni mtoto wa mfalme wa kiume, au Faru ambaye anashirikiana na Nandela kuhakikisha wanasawazisha mipango yao kuwakamilisha jitihada zao ambazo wanapambania kila siku waweze kufanikisha. Lakini pia tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yanavyokwenda pale mwishoni kabisa, na jinsi ambavyo kwa sasa mambo yalivyo ni tofauti kabisa. Na imani kubwa inaendelea kuenjoy na kufurahia. Sasa kabla yote tuzungumzie kitu kimoja hapa, lakini nikukumbushe ni kwamba babake na Kitana Aliweza kuelekea kule kwa Nyanza kuweza kupewa updates kwamba ni vitu gani ambavyo atakiwa kufanya. Alipewa masharti ambayo inabidi aweze kuyahakikisha na afuatilia. Hicho ndicho kitu pekee ambacho alichoweza kuelekezwa. Kwa hivyo bado kazi ni nzito sana, na kwa sasa tutapata nafasi ya kuweza kuona hasa ni kipi ambacho kinachojiri. Lakini kama unaendelea kunisikiliza ni kwamba hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini ukitujuza kwamba je, unatamani tamthilia hii irushwe siku gani na gani? Kwa upande wako binafsi ni kipi ambacho unashauri hasa kikifanyika basi kinaweza kikaleta ubora na ladha mulwa kabisa kwa namna yake ya kipekee na jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda, kama kikifanyika basi kinaweza kuhakikisha movie inakuwa nzuri. Sasa hem, tuzungumze sasa awamu ya mwisho hii, mwisho mwisho hapa sasa. Kwanza kabisa Kitana wakati siku hiyo inaanza ni kwamba alikutana na mtoto wa mfalme wa kiume yule ambaye alimwambia kwamba atahakikisha anasimama na yeye na anamsaidia. Baadaye akaelekea kwa baba yake na kuweza kumweleza, japokuwa baba yake alikataa kabisa na kumwambia kwamba haya mambo basi inabidi ukuwe makini, usitumie hisia. Lakini sasa wakati huo ameongea naye, kitu kingine ni kwamba Nandela pia akaja huku kuja kuhakikisha anamcheki Kitana. Baada ya kumwangalia kimomoa, alisema kwamba wewe nitahakikisha katika hii njia, katika mipango yetu, basi wewe unapotea mara moja, unakufa, kwa sababu unaweza kuwa ni kikwazo, kwa sababu ameshagundua na nguvu za ajabu. Anaweza kuhakikisha kwamba himaya aidha anafanya maajabu mengine. Kingine ni mwingine ni Falwa Zamba ambaye tunafahamu kabisa alimwekea sumu kwenye maji, akampa mlinzi aje kumnywesha, ikashindikana. Na sasa katumia mbinu nyingi sana za kumchapa aseme ukweli ili anyongwe fasta fasta, imeshindikana. Sasa imekuwa hivi. Sasa aliyefanikisha haya yote ni Falwa Zamba ambaye amekuja kuhakikisha kwamba anapanga mipango ya kuweza kumteka ili kusudi aweze kummaliza kimya kimya. Basi mapema leo hii tamthilia hii itarushwa, episode hii uweze kutazama na kuenjoy. Huu ulikuwa ni uchambuzi. Asante kwa mimi, tukutane na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Watu wasiojulikana waliovalia kininja wamekuja kumchukua Kitana. Sasa maswali mengi ni kwamba je, huu ni mpango wa nani? Na hao watu wasiojulikana ni wakina nani? Au ni mpango wa Nandela pamoja na Falwa Zamba kuweza kuhakikisha wanampoteza kabisa Kitana kwenye hii Himaya, yani kwenye huu uso, ili kusudi waweze kufanikisha malengo yao. Maana tunafahamu kabisa katika hii siku ya leo Nandela aliweza kuelekea pale alipofungwa Kitana na kisha kuongea naye huku akizungumza kimoyomoyo kwamba lazima hakikisha anamuua ili kusudi mipango yake iweze kuendelea. Sasa swali kubwa linalokuja ni kwamba je, ni aliyepanga mipango hii ya kumteka ni nani? Kwa sababu tunafahamu kabisa kuna watu ambao hawawezi kabisa kuweza kufanya hili swala kwa sababu ya uongozi uliopo hapo ni mzito na ni mgumu kabisa. Bali Faru ndio huwa anafanya vitu kama hivi, maana kashajaribu kumuua kwa kitendo cha sumu, kumwekea kwenye maji ikashindikana. Kwa hivyo kaamua aweze kumteka. Sasa itakuwaje? Na imani kubwa una hamu ya kuweza kujua ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumzia uchambuzi. Kitu cha msingi ni kwamba huwa nakufahamisha matukio yale ambayo yanayokwenda kujili hasa kwa namna yake ya kipekee. Mwanzoni kabisa tuliweza kuona mfalme au chifu aliweza kumuita moja kwa moja Kitana aletwe baada ya kupokea zile taarifa za kwamba Kitana amekuwa akitumia nguvu za ajabu. Hata kama ni mfalme alipata habari kwamba walinzi waliozamu waliotumwa wakamchapa Kitana, baada ya kumchapa walikuwa wanajihisi wao ndio wanaumia, kwa hiyo akaamua aweze kuitwa, akaweza kumpa siku mbili tu, yani masaa machache tu, ili kusudi ahakikishe mambo yote yanafanikiwa. Sasa baada ya usiku huo huo zikiwa zimesalia masaa machache tu ili kusudi Kitana kama ni kunyongwa anyongwe, basi ametekwa na watu wasiojulikana, takufahamisha. Lakini tuelekee huku katika upande mzima wa yule bibi ambaye ni mamake na Makombo huyu, au mamake na Kabula. Mamake na Kabula bana, tunafahamu kabisa ni kwamba katika mizimu yake ile ambayo alijiingiza sasa inahitaji ipate damu, na sasa hivi ile mizimu inataka mtoto wake ambaye ni Kabula, mtoto ambaye anampenda sana, na wamekuwa wakishirikiana wao wote, na amekuwa akimueleza kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kumtoa. Sasa je, itakuwaje? Hapo ndipo kimbembe, hapa ndipo pale ambapo sasa lazima atahitaji msaada wa Kitana kusudi mtoto wake anayempenda kabisa. Unajua kwenye wazazi pia kuna baadhi ya watoto ambao huwa anamuona tu ni kama hampendi, yani imetokea tu ile hampendi. Yani kuna ukiwa mzazi sio kwamba watoto wote unaweza ukawa unawapenda. Kuna mtoto ambao unatokea tu kumpenda sana. Sasa Kabula ni miongoni mwa binti ambaye alikuwa anampenda, ndio maana hataki kabisa achezewe mtaani, yani aletee masiala masiala hasa ya kuweza kutongozwa na kina Madinga, hata Maginga hapendi kabisa. Sasa ameweza kuambiwa kwamba aweze kumleta ule Kabula. Sasa je, atafanikiwa? Hapo ndipo kazi ilipo kina manoma. Wakati hayo yakijili ni kwamba ameomba msamaha, lakini mwisho wa siku imeshindikana. Sasa katika issue nyingine ni ya mwamba mzima Manyakenda ambaye yeye sijui kazipata taarifa hizi wapi. Kapata taarifa juu ya yule mama ambaye ana ujauzito wa mganga tano ule ambaye ni tapeli. Kamwambia kila kitu, utafikiri kajua, yani alikuwa ni utafikiri alikuwepo. Na hizi stories zinaendelea kusambaa na ni hatari kinoma noma. Mambo ni mazito kweli kweli. Sasa katika ile mpango wa yule ambaye aliyemtorosha pale, kuna mambo mawili hapo. Huenda kwamba ni mtoto wa mfalme yule mwingine ambaye alimchapa aliyekuwa anagombana na Maginga, au ni Faru. Hapo kuna vitu viwili ambavyo nitakufahamisha. Endelea kuchakata akili hapo kwamba watu ambao ni suspected ambao wamehakikisha wanamteka Kitana, anaweza kawa ni yule, ni huyu ambaye ni mtoto wa mfalme wa kiume, au Faru ambaye anashirikiana na Nandela kuhakikisha wanasawazisha mipango yao kuwakamilisha jitihada zao ambazo wanapambania kila siku waweze kufanikisha. Lakini pia tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yanavyokwenda pale mwishoni kabisa, na jinsi ambavyo kwa sasa mambo yalivyo ni tofauti kabisa. Na imani kubwa inaendelea kuenjoy na kufurahia. Sasa kabla yote tuzungumzie kitu kimoja hapa, lakini nikukumbushe ni kwamba babake na Kitana aliweza kuelekea kule kwa Nyanza kuweza kupewa updates kwamba ni vitu gani ambavyo anatakiwa kufanya. Alipewa masharti ambayo inabidi aweze kuyahakikisha na yafuatilia. Hicho ndicho kitu pekee ambacho alichoweza kuelekezwa.
Kwa hivyo bado kazi ni nzito sana, na kwa sasa tutapata nafasi ya kuweza kuona hasa ni kipi ambacho kinachojili. Lakini kama unaendelea kunisikiliza ni kwamba hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini ukitujuza kwamba je, unatamani tamthilia hii irushwe siku gani na gani? Kwa upande wako binafsi ni kipi ambacho unashauri hasa kikifanyika basi kinaweza kikaleta ubora na ladha murwa kabisa kwa namna yake ya kipekee na jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda, kama kikifanyika basi kinaweza kuhakikisha movie inakuwa nzuri. Sasa hem, tuzungumze sasa awamu ya mwisho hii, mwisho mwisho hapa sasa. Kwanza kabisa Kitana wakati siku hiyo inaanza ni kwamba alikutana na mtoto wa mfalme wa kiume yule ambaye alimwambia kwamba atahakikisha anasimama na yeye na anamsaidia. Baadaye akaelekea kwa baba yake na kuweza kumweleza, japokuwa baba yake alikataa kabisa na kumwambia kwamba haya mambo basi inabidi kuwa makini, usitumie hisia. Lakini sasa wakati huo ameongea naye, kitu kingine ni kwamba Nandela pia akaja huku kuja kuhakikisha anamcheki Kitana. Baada ya kumwangalia kimoyomoyo alisema kwamba wewe nitahakikisha katika hii njia, katika mipango yetu, basi wewe unapotea mara moja, unakufa, kwa sababu unaweza kuwa ni kikwazo, kwa sababu ameshagundua na nguvu za ajabu. Anaweza kuhakikisha kwamba himaya aidha anafanya maajabu mengine. Kingine ni mwingine ni Faru wa Zamba ambaye tunafahamu kabisa alimwekea sumu kwenye maji, akampa mlinzi aje kumnywesha, ikashindikana. Na sasa katumia mbinu nyingi sana za kumchapa aseme ukweli ili anyongwe fasta fasta, imeshindikana. Sasa imekuwa hivi. Sasa aliyefanikisha haya yote ni Faru wa Zamba ambaye amekuja kuhakikisha kwamba anapanga mipango ya kuweza kumteka ili kusudi aweze kummaliza kimya kimya. Basi mapema leo hii tamthilia hii itarushwa, episode hii uweze kutazama na kuenjoy. Huu ulikuwa ni uchambuzi. Asante kwa mimi, tukutane na saa mwingine. Watu wasiojulikana waliovalia kininja wamekuja kumchukua Kitana. Sasa maswali mengi ni kwamba je, huu ni mpango wa nani? Na hao watu wasiojulikana ni wakina nani? Au ni mpango wa Nandela pamoja na Faru wa Zamba kuweza kuhakikisha wanampoteza kabisa Kitana kwenye hii himaya, yani kwenye huu uso, ili kusudi waweze kufanikisha malengo yao. Maana tunafahamu kabisa katika hii siku ya leo Nandela aliweza kuelekea pale alipofungwa Kitana na kisha kuongea naye huku akizungumza kimoyomoyo kwamba lazima hakikisha anamuua ili kusudi mipango yake iweze kuendelea. Sasa swali kubwa linalokuja ni kwamba je, ni aliyepanga mipango hii ya kumteka ni nani? Kwa sababu tunafahamu kabisa kuna watu ambao hawawezi kabisa kuweza kufanya hili swala kwa sababu ya uongozi uliopo hapo ni mzito na ni mgumu kabisa. Bali Faru ndio huwa anafanya vitu kama hivi, maana kashajaribu kumuua kwa kitendo cha sumu, kumwekea kwenye maji ikashindikana. Kwa hivyo kaamua aweze kumteka. Sasa itakuwaje? Na imani kubwa una hamu ya kuweza kujua ni kipi ambacho kinachokwenda kutokea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumzia uchambuzi. Kitu cha msingi ni kwamba huwa nakufahamisha matukio yale ambayo yanayokwenda kujiri hasa kwa namna yake ya kipekee. Mwanzoni kabisa tuliweza kuona mfalme au chifu aliweza kumuita moja kwa moja Kitana aletwe baada ya kupokea zile taarifa za kwamba Kitana amekuwa akitumia nguvu za ajabu. Hata kama ni mfalme alipata habari kwamba walinzi waliozamu waliotumwa wakamchapa Kitana, baada ya kumchapa walikuwa wanajihisi wao ndio wanaumia, kwa hiyo akaamua aweze kuitwa, akaweza kumpa siku mbili tu, yani masaa machache tu, ili kusudi ahakikishe mambo yote yanafanikiwa. Sasa baada ya usiku huo huo zikiwa zimesalia masaa machache tu ili kusudi Kitana kama ni kunyongwa anyongwe, basi ametekwa na watu wasiojulikana, takufahamisha. Lakini tuelekee huku katika upande mzima wa yule bibi ambaye ni mamake na Makombo huyu, au mamake na Kabula. Mamake na Kabula bana, tunafahamu kabisa ni kwamba ana katika mizimu yake ile ambayo alijiingiza sasa inahitaji ipate damu, na sasa hivi ile mizimu inataka mtoto wake ambaye ni Kabula, mtoto ambaye anampenda sana, na wamekuwa wakishirikiana wao wote, na amekuwa akimueleza kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kumtoa. Sasa je, itakuwaje? Hapo ndipo kimbembe, hapa ndipo pale ambapo sasa lazima atahitaji msaada wa Kitana ili kusudi mtoto wake anayempenda kabisa. Unajua kwenye wazazi pia Kuna baadhi ya watoto ambao huwa anamuona tu ni kama.